Nani, vyovyote tutakavyojiita, siku ya kufa ikifika, hakuna elimu itakayokuokoa. Uwe ni mtu ambaye ajui hata A, E, I, O, U, kifo kifika hawatakuuliza umesoma hadi la ngapi. Nachotaka ujue ni hiki: mwanadamu ana kiburi kwa sababu ya mafanikio. Mwanadamu ana kiburi kwa sababu ya matokeo fulani fulani kwenye maisha. Wenye hera wanadharau kwa maskini wakifikiri wao wamefanikiwa sana. Wenye afya wanadharau wagonjwa wakifikiri wao wana kila kitu. Wasomi wanawadharau wasiosoma wakifikiri wao wana hatua kubwa zaidi, lakini hawajui neno hili ya kwamba mbele ya kifo hakuna mjanja. Na bahati nzuri au mbaya, hakuna atakayekupa taarifa ya kuondoka kwako. Kama ambavyo ulijikuta umezaliwa ukaitwa mtoto wa mama fulani, wa baba fulani, mzee fulani, ukoo fulani, kadhalika ndivyo ambavyo utajikuta siku moja ambayo hujadhania umetoka nje ya mwili huu na hautarudi tena hata kwa maombi gani. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ni ile ile. Kama ambavyo ulikuja bila maombi wala taarifa, kadhalika utaondoka bila taarifa. Tena inawezekana ikawa ni wakati ambao hudhani kabisa, wakati ambao hauhisi kabisa kwamba unaweza ukafa, wakati ambako watu wanafikiri kwamba umenenepa zaidi, umenona sasa, una pesa, una ushawishi, una vyeo, una heshima. Ndo wakati ambao unaweza ukawa ni wakati wako wa mwisho sana. Maandiko yanasema walipodhani ya kwamba kuna amani, ndipo uharibifu ulipokuja ghafla. Wanadamu wanajisahau haraka. Wanadamu wanasahau hatima yao ambayo inaweza ikatimia muda wowote. Inawezekana Mungu akiamua hata mimi nisimalize ujumbe huu na uelezea mahali hapa, kwa sababu sina uamuzi juu ya roho yangu. Inawezekana Mungu akiamua trip moja ya bajaji unayokwenda ikawa ni ya mwisho, usiende tena. Inawezekana mteja utakayemuuzia akawa ni wa mwisho. Watu wengi haya mambo wanayapuuzia mpaka wafike msibani wasikie maneno kama ametangulia, mbele yako, nyuma yetu, maneno fulani fulani hivi ambayo yana huzuni huzuni, walie kidogo dakika mbili tatu wasahau. Lakini nataka usikie, kila mwanadamu unayemuona anatembea barabarani ni maiti inayotembea. Narudia tena, kila mwanadamu unayemuona duniani ni maiti inayotembea, nikiwemo mimi mhubiri ninayehubiri, ni maiti inayotembea. Hakuna ambaye ana garantia ya maisha. Hakuna ambaye anajua kitakachofuata dakika 5, dakika 10, 20, saa moja, wiki moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja ujao. Maisha ni fumbo ambalo Mungu anataka tuishi nalo kwa hekima. Tuamue wapi tutaishi milele kwa hekima. Watu wengi wanafikiri maisha ni mahali pa kufanya starehe. Watu wengi wanafikiri maisha ni mahali pa kufanya kamari ya patapotea. Oh, mimi nitaishi vyovyote tu, Mwenyezi Mungu najua yupo. Oh, namjua Mungu yupo, najua kabisa wenye dhambi hawaendi kokote, lakini nikiona nakaribia kufa nitabadilika. Naomba unisikilize wewe. Wako wengi ambao wako katika majuto ya milele kule motoni, ambao nao walikuwa na akili mbovu kama hizo, ambao waliamini ya kwamba wataumwa wakiwa kitandani, watatubu, watabadilika, watageuka. Lakini ghafla alipolala usingizi hakuinuka. Mwingine alisafiri akawaaga familia, akasema ninakwenda, tutaonana kesho kutwa, sitakawia. Alafu ikawa ndo kwaheri, hawakumuona tena. Wakasema kumbe ulikuwa yale maneno unayosema yalikuwa ni ndo kwaheri yenyewe. Nataka unisikie wewe mwanadamu, afya isikudanganye, uzuri usikudanganye, elimu isikudanganye, mafanikio yasikudanganye. Kila mwanadamu unayemuona ni maiti inayotembea, ni maiti inayopumua, inaishi dakika zake za mwisho. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akajivuna kwa lolote. Sasa kama mambo yamekaa namna hiyo, ni nini tufanye? Nini cha muhimu? Kwa nini Mungu ametupa nafasi ya kuishi?